Mheshimiwa John Mnyika, swali la nyongeza. Swali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Katika majibu yake Mheshimiwa Naibu Waziri amesema mradi wa Ruvu Juu umekamilika na kwamba maeneo ya ndani ya kilomita 12 kutoka bomba kuu yanapata maji hivi sasa, na ameyataja maeneo ya Kibamba, Mbezi, Msigani na kwingineko ambayo yako ndani ya jimbo la Kibamba. Lakini ukweli ni kwamba ule mradi haujakamilika. Yapo maeneo ambayo yana mabomba ya Mchina ambayo maji hayatoki bado. Sasa ningependa Mheshimiwa Naibu Waziri ajibu ukweli kwa maeneo ambayo yana mabomba ya maji lakini maji hayatoki mpaka sasa, ni lini maji yatatoka kama anavyosema mradi umekamilika? Na je, yuko tayari baada ya hapa twende tukakague mradi anaosema umekamilika lakini maji hayatoki?
Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, Injinia Wenge, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu majibu ya maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Mnyika kama ifuatavyo. Tunaposema kwamba mradi umekamilika ni kwamba sasa maji yameanza kutoka na tumeanza kusambaza. Na kwenye jibu la msingi tumeelezea kwamba tutakwenda kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Awamu ya kwanza tumeeleza maeneo ambayo tayari yameanza kupata maji, na maeneo hayo unayosema ya mabomba ya Mchina ni sehemu ambayo maji yale yatakwenda. Imechelewa kufikisha kwa wakati kwa sababu kulikuwa na tatizo la umeme pale Ruvu Juu. Sasa hivi tayari mitambo imeshawashwa na maji na imeshajaribiwa, tayari maji yameanza kuflow mpaka tanki la Kibamba. Kwa hiyo tunaendelea kuunganisha. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tutakwenda kuangalia kama unasema hayo maeneo unayosema kwamba yana mabomba ya Mchina kwamba yameanza kupata maji au vipi, lakini lengo letu ni kwamba maji yale lazima yafike kule, kwa sababu sasa hivi kwa mitambo hii miwili ya Ruvu chini na Ruvu juu tunazalisha lita milioni 466 kwa siku. Ni maji mengi sana. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba mitandao ile ambayo ina mabomba inapata maji, lakini ile maeneo mengine ambayo hayana mitandao, serikali inaweka bajeti, hata bajeti ambayo nitaisoma baada ya wiki moja nitaelezea mipango ambayo tumeiweka kwa ajili ya fedha za ndani kuweza kusambaza zaidi maeneo ambayo hayana mtandao.